Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Nashukuru sana baba.
Ndio. Kwa hiyo mimi kiufupi niseme tu kitu kimoja bana, inabidi arudi ajitazame upya. Ajitazame upya afu ajue hao watu waliowachokoza ni kina nani na wana umuhimu gani katika shughuli zake. Umeelewa eh? Yaani abadilike. Umeona, kama kwa anatafuta sijui kiki kwa hana kitu cha kuposti, bora afanye kitu kama hicho. Kwa kweli ametukosea sana. Yaani amekosea njia ya kupita. Yaani bora angezidi kugombana nao wasanii wa muziki ambao bwana wasema bwana wewe msanii umeimba nyimbo haina maadili hivi na hivi. Wale ndio kugombana nao. Sio mimi. Kwa sababu hata yeye anaimba nyimbo mbovu, basi hata wanaifungia. Je, kuna bouncer alisema wewe sijui Bariki sijui Ney unaimba nyimbo mbovu? Hakuna. Tumekaa kila mtu ana location yake. Siwezi mimi kuambia wewe ni manager toka nje mimi niingie mimi. Wakati mimi ni mtu wa chini. Mimi nafanya kazi. Bado mimi pia nitamfuata mtu ambaye alionipa majukumu. Siwezi kwenda kwa boss. Mimi kazi amenipa nani? Kanipa huyo. Kwa mimi najili na huyo. Mimi sina muda kushiriki na boss. Mimi ndo maisha yangu ndo nilivyo. Umeelewa? Kwa hiyo cha msingi arudi kama alivyoongea, aongee tena. Aombe mabaunsa msamaha. Aombe mabaunsa msamaha ili tuendelee pamoja, tufanye kazi kwa pamoja. Sisi tupo kwa ajili ya wao. Na swala lingine la kusema kwamba sio msanii kwamba lazima mlinde mtu mwenye jina, hilo swala halipo. Mtu yoyote ane mwenye kipato ana shilingi 50,000 yake, ajue 50,000 nikimpa bounce 10,000, ile bounce ikifika nyumbani anakula, familia yake inapata riziki. Tofauti ile bounce kutoka kwenda kuiba. Umeelewa? Kitu ambacho hakipo. Umeelewa? Kwa hiyo maana nasema kitu kimoja, labda nirudie tena. Mimi naomba tu Mungu Diamond azidi kwenda juu. Na anayemwombea mabaya atashuka yeye. Yeye atazidi kupanda juu. Umeelewa? Angalau bouncer nao wamiliki. Sawa. Mimi nimekaa, mimi leo nimepanda ndege. Nimepanda ndege, nimeenda Moshi, Kilimanjaro, nimerudi. Umeelewa? Najiona usamani wangu. Na tajiri na mtu ambaye alionda naye kule, na yeye anajua usamani wa mabouncer ni nini. Anajua thamani ya wafanyakazi ni nini.
Unaenda tajiri gani? Ni mtu personal tu.
No, ni mtu mkubwa tu Tanzania na ni maarufu. Nikisema mkubwa ni mtu wa serikalini. Ni mtu maarufu kwenye mziki. Umeelewa? Nimeenda naye na nimerudi naye. Umeelewa? Anajua umuhimu kwamba huyu ni bouncer, ana familia na yeye pia ana maisha magumu, inabidi apate kile anachokipata mimi na yeye japo nimdondoshe kidogo. Umeelewa? Hayo ndio maisha ambayo inabidi tuishi. Lakini sio mtu from nowhere tu anakurupuka, anaongea shit kwenye mitandao. Katukosea tena sio kidogo, ametukosea sana. Umeelewa? Ndio maana hata mimi nasema mimi Instagram yake mimi ashani block. Mimi kani block akaona itoshi. Mamake naye akamshauri naye kani block. Umeelewa? Kwa hiyo mimi hata kiposti kitu Instagram mimi sikioni. Umeelewa? Lakini mimi sikuoni, mimi nikasema kwamba hata nikimkuta yuko pale kabla kuongea ujinga, maana naita ni ujinga, mimi naweza nikamsalimia tu, bwana kwema. Ndio maana toka nimegombana naye nimeondoka, sijaongea mtu yote kwamba sijui na hivi, no. Nimekaa kimya, nimeendelea maisha yangu, naendelea maisha yake. Lakini nimekuja baada ya kuongea hili swala, ndio maana nimekuja yani kwanza mimi binafsi nikasema, je, hii kauli amenipoint mimi au kuna mtu mwingine kampoint? Umeelewa? Nikashinda kuelewa. Na voice yake hapa aliongea.
Unaweza kanifurahia.
Umeelewa? Iko hapa voice yake. Umeelewa? Lakini nikasema kwamba mimi ya nini? Yeye kaamua nafsi yake kufanya hivyo, acha ifanye hivyo. Umeelewa? Ndio mimi nasema kitu kimoja kwamba siku zote anataka kukushusha, Mungu atamshusha yeye. Umeelewa? Wewe utasogea mbele. Sawa? Hajawahi kuingia dukani kununulia nguo 20,000. Lakini kuna mtu niko naye sasa hivi kaenda amenunulia nguo ya shilingi 70,000, nanunulia nguo 60,000. Umeelewa? Anajua umuhimu wa bouncer ni nini. Sawa? Na mimi mwenyewe pia najua maisha ya bouncer wenzangu.
Mimi sasa hivi mtu akinipigia simu, Jitwe bana nataka bouncer 6. Mfano mdogo juzi. Juzi hapa tayari niko na msanii niko naye. Siwezi kuchanganya mafaili. Juzi kuna mtu kanipigia simu, bwana nataka uje unisimamie kwenye shughuli yangu, umsaidie msimamie Ben Pol anaenda kuimba pale Taifa. Nikamwambia mimi sitaweza. Ila kuna watu wapo mabounce nitakupatia. Sasa nitawapataje? Nikamwambia usipate shida. Mimi nikaenda nikapigia simu mabouncer, nikakutana nao, bwana kuna 1 2 3. Bajeti yao ni hii. Mko tayari? Bwana niko tayari. Twendeni. Nikawapeleka mpaka pale Taifa, nikamwita mlengo bwana mabouncer wapo. Malizika nao, nimalizika nao, fanya nao kazi. Wamaliza kufanya kazi na Ben Pol, walivyomaliza yule alonipa mie kazi, nikamwambia watu wanashaanza kazi yao. Yeye mwenyewe akaingiza mfukoni, akatoa hela. Nikamwambia usinipe mimi, walipe wenyewe. Kwa hiyo kalipwe lao, wakaondoka. Umeelewa? Tayari wale watu washafika nyumbani na wenyewe tayari washapata nini? Riziki. Umeelewa? Hasa mtu kama anakuja tu kwenye mitandao anaongea tofauti wakati hana msaada wote kwa bouncer. Hajawahi kumuita bouncer akampa hata laki. Ni kosa kubwa sana. Ndio maana mimi nikwambia kwamba mimi watu wote mimi ni ndugu zangu. Umeelewa? Mimi naishi nyumba hapa mpaka sasa hivi nina miaka 4. Umeelewa? Nikigombana mambo ya nyumba, mambo yetu ya kodi tu. Lakini sio vitu vingine. Umeelewa? Mambo ya kodi tu bana, hela yangu ya nyumba, kodi, basi ndio hicho. Umeona? Ndio hilo tu. Lakini katukosea sana sana. Hata kama ni wewe ndio unafanya shughuli hizi, kwa sababu mtu amevuka mipaka. Yaani kaona sasa kudili na wale waimba muziki wenzie au hana pengine cha kupost. Akasema sasa leo ngoja nitembee kwenye kiki ya mabouncer, kwa sababu mabouncer imetokea hili, nitembee nao. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho alikuwa ametukosea. Ngoja hii hapa. Maana tena naona chuki dhidi yake na mimi inazidi kuendelea. Bouncers hii hapa kuna voice yake ambaye aliongea. Umeona yote kwenye group letu. Maana kuna jamaa ibidi pale pale amuunge kwenye ile group letu, amuunganishe naye ili asikie malalamiko. Umeona eh?
Cha kwanza kabisa naomba nikujibu jitu la kale na kufahamu, so uta kidogo, umeelewa? Pili, unajua kabisa mimi sipangiwi cha kuongea na mtu. Mimi ni mwanamuziki na hiyo ndio icon yangu. Chochote ninachoona natakiwa kuzungumza, nazungumza na kuzingatia misingi, sikurupuki tu from nowhere nikaonekana nimemdhalilisha mtu. Cha tatu, wewe ndio bouncer, moja kati ya mabouncer wanaodhalilisha hiyo tasnia ya mabouncer, kwa sababu ukiona tu kuna sehemu kuna bia, wanakuchukua hata kwa bia, unapewa bia, wewe unaenda kulinda watu kwa baa. Umenielewa? Yaani wewe ni mmoja kati ya watu wanaodhalilisha hiyo tasnia ya bouncers. Hakuna asiyekujua. Bia tu unaenda kufuata maPDG, kesho asubuhi anakupa 3,000 4,000. Mzee, tuheshimiane. Matatizo yako binafsi usiyajoin kupandikiza chuki kwa mabouncer, kwa hawa mabouncer ambao wapo humu ndani. Kwa mwenye kujielewa atakuwa amenielewa nimezungumza nini. Wewe una tatizo binafsi na mimi, deal na mimi. Unajua kabisa usitake kuingiza chuki zako binafsi kwa watu wengine. Na nakukumbusha, haunimudu, hauniwezi, yatakukuta.
Yata?
Cha kwanza kabisa naomba nikujibu jitu la kale na kufahamu. So kwanza kabisa usinichukulie unanimudu, haunimudu hata kidogo, umeelewa? Pili, unajua kabisa mimi
Umeona? Kwamba yatanikuta.
Anakupa vitisho.
Ananipa vitisho kwamba yatanikuta.
Na mimi ni mwanaharakati. Mimi narudigi nyumbani saa 9, saa 10. Je, natembea usiku. Hasa leo alivyoniambia atanikuta. Sijui, labda pengine sio jitu la kale mimi. Lakini kwenye hili grupu mimi ndio jitu la kale. Hata ukiingia kwenye Instagram yangu, ukiandika jitu la kale utanikuta niko pale. Ukienda FB ukiandika jitu la kale unanikuta. Labda kama kwa jitu la kale mwingine sio mimi. Lakini mimi ndio jitu la kale. Sababu kumwambia mtu bana unamjua Frank, atakwambia Frank ni nani? Lakini ukisema jitu la kale, bao sote atakwambia tunamjua. Hey, awe Kidume Chris sijui nani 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 yule dokta, wote wananijua.
Kwa hiyo tishio vipi, umeteteleka au
Mimi tishio siwezi kuteteleka kwa sababu kwanza mimi mwenyewe najiamini. Umeelewa? Najiamini, niko vizuri kuliko hata unavyonifikiria. Umeelewa? Lakini napenda sana heshima. Mtu akiniheshimu na mimi namheshimu. Tunaheshimiana ili maisha yote, sababu sisi wote njia yetu ni moja. Siwezi kukuchukia wewe wakati mimi sijui nakoelekea. Umeelewa? Ila kila mtu aendelee na maisha yake. Ukinikuta ukinisalimia nisalimie, ukitaka usipotaka kunisalimia wewe niache tu, kwa sababu hunipi riziki yoyote. Umeelewa?
reaction ya wenzio ilikuwaje? Yaani wenzio walipokeaje hii voice note ya Ney wa Mitego kwa sababu ametuma ni kwenye group lenu?
Ziko voice nyingi. Kuna ingine ambayo wenzangu nao wametuma, mmoja wapo huyu naye ni tuko naye.
Hey, mambo vipi wanangu? E bana, nafikiri wengi tunafahamiana hapa. Mimi ni mmoja wa mabounce, sawa. Ingawa pia nafanya kazi nyingine, mimi ni mwandishi pia. Nafikiri wengi wenu mnanifahamu, lakini nimeona huu mjadala unaoendelea kati yenu na Ney au kati yetu na Ney. Issue ni moja. Waandishi wa habari kuwaita ni gharama, sawa? Yani ili uweze kumwalika mwandishi wa habari aje kwenye press inahitaji fedha na sio na ndogo, yani zaidi ya shilingi 50,000 au 40,000 kwa media moja. Kwa hiyo cha kufanya, mimi nitakachofanya kitu kimoja, hebu kiongozi ajaribu kuorganize, nipate hata watu wawili watatu ambao mtaweza kuzungumza kesho. Mimi nije kama mimi, sawa, maana mimi nawakilisha EFM Radio na sawa na Kiki TV. Kwa hiyo nitakuja na kamera, tutarekodi upande wa radio, sawa, lakini upande wa TV online na TVE. Kwa hiyo hiyo nafikiri inaweza ikasaidia na bila malipo yote na bila nadi gharama yote. Kwa hiyo huo ni ushauri. Kwa hiyo viongozi nafikiri kama mtakuwa mmenielewa huu ushauri, unaweza ukasaidia. Asante sana.
Okay. Twende mbele turudi nyuma. Kwenye voice note ya Ney niliyoisikiliza hapa ni kwamba inaonyesha kati ya wewe na Ney mlikuwa mna quarrels kidogo. Yaani kuna tofauti kati yenu. Ulipoacha kazi na Ney mliacha kwa for good au mliacha kwa sababu mlikuwa mmezinguana?
Labda kiufupi mimi na yeye kilichotugombanisha kikubwa zaidi ni masuala ya kipato. Hamna kingine. Issue kubwa ni kipato. Kwa sababu mimi kama nafanya kazi alafu unamfuata mtu bwana anadaiwa kodi. Umeelewa? Hana thamani na wewe tena. Umeelewa? Kwa hiyo alafu tena isitoshe mnasafiri. Mimi nimeenda kufanya show ya Pasaka, sijui Idi, Pasaka. Nimeenda Masasi, tumefanya show 3. Tunarudi anipa shilingi 40,000.
Tofauti yenu ilikuwa ni malipo. Yaani alikuwa hakupi pesa ile ilikuwa unastahili.
Issue kubwa mimi na yeye ilikuwa ni malipo. Umeelewa? Issue kubwa mimi na yeye ugomvi wangu mimi na yeye wote ni malipo. Hamna ugomvi mwingine. Umeelewa? Zaidi kubwa ni malipo. Mambo ya fedha tu. Basi. Umeelewa? Ehe. Tena sio yeye aliniambia bwana ondoka. Mimi mwenyewe tu. Tumetoka show ya mwisho ilikuwa ni Idi. Idi tulikuwa Masasi, tukaenda mpaka Tunduru. Umeelewa? Na mpaka show ya mwisho narudi alinipa 30,000. Ila nilikuwa nimeipata ni 30,000 tu. Idi nzima. Umeelewa? 30,000. Wakati kumbe ningebaki hapa mjini. Mtu anipigia si bwana na klabu yangu iko sehemu. Naenda kwela kama alivyoongea sijui unakesha sio kuna baa sijui wapi. Nakesha kutafuta riziki ya watoto.
Kweli wanakutumia ukishaona tu bia, ukisikia kuna bia yani ndo inakuwa kama posho yako.
Huo ni muonekano wake, ni mazungumzo yake yeye. Kwa sababu 90% kwa Dar es Salaam mabaunsa wote wanafanya kazi za maklabu na wanawalinda walevi. Umeelewa? Kwa hiyo kama unakuwa uko pale unafanya kazi, wale wale walevi ndio wanakufanya wewe utoke na chochote. Umeelewa? Wale ndio wanafanya bouncer wanaishi Dar es Salaam. Kwa sababu bouncer wengi pita maklabu yote wamejaa mabouncer. Mabouncer wanaodili na wasanii ni wachache. Sio wote. Ni wachache. Umeelewa? Na mimi mwenyewe nimeenda nikaona kwamba sasa ile kazi ya maklabu nalipo mwisho wa mwezi ilikuwa hainipi nini? Hainipi mafanikio. Nikasema sitaki tena kazi ya kulipwa mwisho wa mwezi. Mtu anipigie simu tuongee biashara, nikafanye kazi yake, nirudi nyumbani. Umeelewa? Ndio mpaka sasa hivi ninavyoishi. Lakini nashukuru kuna baadhi sehemu naenda napata riziki kubwa kama ninavyoongea. Juzi nimesafiri, nimeenda Kilimanjaro. Umeona kwenye ufunguzi wa utalii wa ndani. Umeelewa? Nilikopo kule, tumepanda mlima kidogo. Tumepanda mlima sio kidogo, tumepanda kweli. Umeona? Tumerudi na tunaendelea majukumu mengine. Umeelewa? Na yule mtu ambaye niko naye najua thamani yake na yeye anajua thamani ya wafanyakazi wake. Umeelewa? Ndio maana kuta mtu anamiliki mabouncer 20. Sasa sijajua kwamba aliongea hivyo kwamba ni wivu labda pengine mbona huyu jamaa na mabouncer 20 sio mabouncer 10. Sijajua. Na ukiangalia hapa Tanzania, hapa Dar es Salaam anayemiliki mabouncer wengi ni watu watatu labda. Umeona? Diamond, Harmonize, Rayvanny. Umeelewa? Mbosso. Umeona? Kwenye shughuli zao, kwenye show zao inakuwa show za kibabe. Umeona? Kwa hiyo lazima ulinzi uwepo wa kutosha. Na sio kama Diamond anashindwa kwenda sijui kampuni za ulinzi kuchukua walinzi wafanye kazi, hapana. Aishagundua wale tayari wapo kwenye kampuni wanalipwa mshahara. Hawa ambao wa chini hawana kampuni, je, nitawasaidiaje vijana wenzangu? Hakuna, bora sisi atuchukue atusogeze pale ili tuweze kupata riziki yoyote. Mimi nilikuwa sijui bei ya suti, lakini si umeona nimeshine. Umeelewa? Nimeshine kwa kweli. Kwa sababu labda niseme kitu kimoja, ni nguvu ya Chibu. Nguvu ya Chibu.
Yani Chibu ndo alisimamia mzigo wote.
Umeelewa? Kwa hiyo Chibu ndo anajua kwamba ni bouncer wangu wewe, bouncer wangu nyie mtavaa hivi. Siwezi kusema mimi sipo official pale.
Kwa hiyo kabla ya kupiga naye kazi mnakuwa mmeshaandaliwa mavazi na kila kitu.
Lakini yeah, of course. Umeelewa? Ndio maana ukuta sasa hivi hata ukiangalia clip nyingi zimezaliwa kwenye mitandao. Tukitoka tumekuwa tumetoka. Kwa wale bouncer, kweli bouncer. Yaani kama Wasafi basi imekuwa ni Wasafi kuanzia Wasafi mpaka Wasafi. Umeelewa? Kwa hiyo mtu kama yule kwa nini usizidi kama unaweza ukalala tu ukashtuka tu pap. Mimi sasa hivi nikilala nikishtuka naota ndege. Kweli mimi sikufichi. Wewe unacheka. Lakini siku nimekaa pale kile kitu kinapaa. Nikasema ah, hivi kweli hapa tunaelekea wapi? Nafika kule juu nikichungulia chini na mawingu tu hapo katikati paka sasa hapa bwana. Inakwaje? Nasikia tu kwenye mic mdada si mdada anaongea, bwana tunakaribia kushuka si hivi na hivi mama yangu. Kitu kitu. Nikaona kitu hiki hapa. Na kurudi hivyo hivyo. Maana unaweza kushangaa pengine naongea uongo, naongea kitu ambacho kipo, umeelewa?
Tunze na tiketi kabisa mzazi.
Sasa ndugu yangu hata ikirudi kijijini sinaambia jamani mwenzenu Dar es Salaam nimepanda ndege. Hizi hapa tiketi zangu. Ya kwenda hii hapa na ya kurudi hii hapa. Umeona? Sio nguvu ya nani, ni nguvu ya Chibu.
Ya Tanzania.
Biashara kulenga madaraja ilikuwa kidogo nimepumzika. Umeelewa? Sasa tena kama niko pale na mwenyewe ninavyokuwa niko pale, tayari kuna watu wako nyuma yangu. Mmoja wapo ni mamangu mzazi, mimi sina baba na mama tu. Umeelewa? Na mimi ndo mtoto wa kwanza katika familia yetu. Na sisi tuko wanaume watupu. Umeelewa? Kwa hiyo mamangu anapopiga simu, mama vipi huko? Bana hivi na hivi, subiri kidogo. Anapata muamala unaenda. Watoto wangu na wenyewe, baba si shuleni, mama hiyo hapo. Umeelewa? Lakini mimi ninavulana na sasa Mwenyezi Mungu, naomba tu huyu jamaa, huyu Chibu Mungu aendelee kumuongoza. Umeelewa? Hata kama leo nitakuwa nipo pale, kesho sipo, lakini bado yule alikuwa yuko pale. Mimi mwenyewe nikifuata bwana au bwana Onesimo, mimi pale nikisema Chibu mimi sio bosi wangu. Onesimo ndo bosi wangu.
Kwa sababu Onesimo alijua kwamba na mtu kuna mtu anaitwa Jitu la Kale anaweza nikafanya naye kazi. Umeelewa? Na kweli alinichukua Onesimo, tunafanya kazi. Alivyoona kwamba nafaa, hata Chibu alivyoona kwamba Jitu la Kale kidogo anifawezi kusema mimi ni zaidi, no. Mimi sio zaidi. Kidogo nafaa, nikafanya kazi. Ndio maana nasema kitu kimoja, hata yule ambaye aliyopita naye mara ya kwanza Mwarabu. Mwarabu leo ni official bouncer. Lakini nguvu ya nani? Ni nguvu ya Chibu. Watu wote wanamjua sasa hivi. Mwarabu, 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 Mwarabu ni nguvu ya Chibu. Ni mtu ambaye hana kinyongo na mfanyakazi. Kama ngoma kinyongo mfanyakazi, tayari Mwarabu ngoma amerudi kwenye shughuli zake tu. Mimi na Mwarabu, mimi nimeanza kuwa na Ney kabla ya Mwarabu kuwa na Mondi. Umeelewa?
Lakini Mwarabu amekuja amekuwa maarufu mkubwa sana.
Ni mkubwa. Na wakati mwingine alikuwa ananiita Jitu la Kale, kuna 50,000 huku. Umeelewa? Nafanyaje? Tenda nitafanya kazi. Lakini mtu ambaye nilikuwa naye, umeelewa? Kwa hiyo Chibu kama ngopo na yeye ana roho mbaya kama na wengine wanaoongea huku, leo hata Mwarabu asingefika pale. Umeelewa? Ndio maana ukiangalia hata kuna clip baadhi juzi kwenye harusi, nimejifunza vitu vingi sana. Kila mtu anayekuja pale ni mtoto wa Chibu. Kila anayekuja pale ni mtoto wa Chibu. Sasa jiulize wale watu wote wanampa dua ngapi? Ndio maana kila siku anazidi kwenda, anazidi kusonga mbele, kwa sababu anajua umuhimu wa wafanyakazi wake. Ndio mimi napenda kushauri hata wengine, wasanii wengine pia, au hata wewe mfanyabiashara, ukitaka kuishi na mtu mzingatie, ili uendelee kuishi naye vizuri, maisha yazidi kufanya nini? Kwenda. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo. Ndio maana kuta sasa hivi mimi na survive. Umeona? 200 ya kula ugali ipo napata. Umeelewa? Sio ile tena kulinga kwa manati kwa mbalimbali hivi a. Umeona? Kwa hiyo nakula. Umeona? Kwa hiyo hilo swala mimi naomba kwamba tuendelee mabouncer wenzangu wote wa Dar es Salaam au Tanzania. Hii kauli cha kwanza tuikemee ya kuitwa sisi wa uwanja wa fisi. Hiyo tulikemee wote. Na akitaka mabouncer turudi, sio mimi, hata wenzangu kufanya kazi na huyu jamaa, huyu msanii wetu wa muziki, arudi kwenye Instagram aombe msamaha. Mabouncer, ile kauli mimi nilikosea, ulimi uliteleza, jamani, nisameheni, tuendelee kuishi pamoja, tufanye kazi. Hata pata mtu kufanya kazi, watazidi kukamata watu uchawi kwamba wewe mbona mabouncer wote wanakuja. No, anajua kuamudu. Unaelewa? Kwa hiyo hicho kitu ajitahidi sana. Kwa hilo alilifanya ameyumba. Sio kidogo. Ameyumba sana. Ningependa labda tufungue, labda kama pekee kama ana uwezo atufungulie tu kampuni. Aajiri mabouncer. Bouncer usifanye tena kazi ya cheap ya 30,000, 20,000. Mimi nimefungua kampuni yangu hii, njoo ufanye kazi hapa, nitakulipa 80,000 kwa siku. Per day nakupa 80,000.
Tunaelekea kumaliza kipengele chetu hiki. Neno moja kwa Diamond kwa sababu ni mtu ambaye umeonekana unamappreciate sana.
Mimi nasema kitu kimoja, labda neno moja. Cha kwanza napenda kumzungumzia kwanza alionifanya nimjue Diamond. Sio Diamond, Onesimo. Kwanza napenda kumwambia Onesimo azidi kuongeza umahiri wake. Umeelewa? Azidi kuongeza uaminifu wake katika kazi yake anayofanya. Kwa sababu mimi siwezi kuongea na Chibu. Mimi bado ni mtoto mdogo sana kwa Diamond. Mimi siwezi kuongea Diamond. Umeelewa? Siwezi kuongea na Babu Tale, siwezi kuongea na Fela. Umeelewa? Wala Salamu. Mimi naongea na Onesimo. Onesimo ndo ananiambia bana, inabidi uvae hivi. Bana leo inabidi tukachukue nguo hizi. Leo tu tukafanye hivi. Leo tufanye hivi, mimi naelekea. Bana leo nataka uvae kiatu hiki. Umeelewa? Ehe. Kwa hiyo Diamond yeye ni mtu wa kupitisha. Kwa hata kama kitu kitokea pale Diamond hawezi kumfuata, hawezi kunifuata mimi, Jitu la Kale, Jitu la Kale mbona hapa no. Bana Onesimo, mbona huyu bouncer wako amekuwa hivi? Umeelewa? Onesimo anifuata, atamfuata bouncer alikuwa pale, atampa maelekezo. Kwa hiyo cha pili, napenda sasa kumasa ndo narudi kwa baba mwenyewe ambaye ndo chief. Kiufupi labda mimi ningependa Tanzania. Tanzania kama inaweza kumpitisha Diamond atafute sanamu moja aliweke hata si madaraja la Manzese. Lining'inie tu sanamu moja la Diamond lining'inie pale. Umeelewa? Kwamba ni baba.
wa wanyonge. Ni baba wa wanyonge. Anajua. Anajua kuishi na watu na anajua kumjua maskini ni nani. Ndio hilo. Kale kwa hata mtu akitaka kunipata vizuri, akiingia kwenye akaunti yangu Instagram naitwa Jitu la Kale, akiingia FB Jitu la Kale. Namba yangu ya simu ya huko kwa Instagram huko, lakini siwezi kutaja namba yangu ya simu. Asante sana, shukrani.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.